Yao.
Tukisalia kwenye hilo, vuta ni kuvute inaendelea kati ya serikali na madaktari baada ya inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kutangaza mgomo wa madaktari unaoendelea kuwa ni haramu kutokana na kutofuata utaratibu wa katiba. Kutokana na hayo, KMPDU imemtaka Inspekta Koome kutupilia mbali masharti yaliyopeana hapo awali.
Chama cha madaktari nchini KMPDU kimemtaka inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kutupilia mbali tamko la kutangaza mgomo wa wahudumu wa afya kuwa ni haramu. Wito huu wa KMPDU unakuja baada ya inspekta mkuu wa polisi wa kitaifa Japhet Koome kutoa agizo kwa maafisa wa polisi kushughulikia vilivyo hali ya mgomo wa watumishi wa afya unaoendelea. Kanisa la Kiorthodoksi pia kinalaumu serikali kwa kutoa vitisho kwa madaktari badala ya kutafuta suluhisho la mgomo unaoendelea.
That it is time also as Kenyans, we demand to know when we pay taxes, why do we pay taxes? When we pay taxes, what does that tax do for me? Their sole duty is to take taxes from us, and essential services should be available like it happens in other countries. Like health, this is something that we should not be debating today. The government must up its game.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Familia za mitaani zina